Iki the Fearless.
Bado nasema happy new year kwa wale wote ambao hatukuweza kugumiana siku ya Jumatatu, ile siku ya kwanza ambapo mnyosho ya Shine Radio iliweza kuruka kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu 2018. Kwa hiyo nadhani hawa ambao hamkuwepo kuwepo leo ndo nawagusa na kuwatakia mwaka mpya mwema. Naitwa Ik the Fearless One, siku nyingine tena kupitia Shine Radio Online, mnyosho ndo inatamba kwa time hii hapa. Kati ya watu ambao wamefanya vitu vingi vizuri sana na vikaonekana kwa mwaka 2017 ni Diamond Platnumz. Kapiga ngoma nyingi sana, kolabo nyingi sana, vitu vingi sana vizuri, hata viskendo skendo sio mbaya, lakini mwisho wa siku pia akapata watoto wengi sana. Ni baraka zote za 2017. Sitaki kuzungumzia mengi sana, ila ngoja nizungumzie kazi zake ambazo amezifanya. I Miss You ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, alivyoweza kuintroduce watu wakaielewa, ikapokelewa, watu wakaview sana, wakaicheki sana kupitia YouTube na kila sehemu, na tuzo nyingi sana Diamond kapata 2017. Mimi namtakia kila la heri kwa mwaka huu, azidi kufanya vile vizuri na kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambaye anatupeleka kule ambako tulikuwa tunakulilia kwa miaka mingi. I Miss You inafungua tatu mnyosho ya Shine Radio Online.
Unasikiliza Tatu Mnyoosho na Iki the Fearless.
Hello, hapo vipi? Sijui unanisikia? Hello, na maneno natamani kukwambia. Hello, tafadhali usije nikatia. Hello, ona mpaka nasahau kusalimia. Habari gani? Leo nimeukumbuka sana na mama yani tokuwazaga. Vipi nyumbani, hali ya mumeo na wana na anti Shani washimwaga. Kile kidonda changu cha roho bado kinanitia tabu, najitaji kukaza roho ila nazidisha adhabu, tena silali go nasubiri maajabu, maumivu yangu yajapata dawa. I miss you, nakukumbuka, yeah, I miss you, nakukumbuka, yeah, I miss you, nakukumbuka, yeah, I miss you, nakukumbuka, yeah. Ona roho yangu mama nikikwaza, nikisinzia, nikilala inamainuka huo singara. Tatizo patu sijui nini kosa langu mpaka nikawajui, ghafla ukanichukiaga na wazela siambui ama shida zangu simba nikawachui, roho inaniumaga. Yawezekana ahadi zangu zisizotimia, ndio maana au kutaka kusubiria, nasema nyama mwisho wa siku naleta bamia, chai mchana usiku dona kurumagia. Nilitamani sana ilangu vyangu palilishia, ningalikuwa na uwezo ningekutimizia. Mingari na furaha ya maumivu nitavumilia, ila japo niambie hivi unanifikiria maana yeah.
Minyoosho inaendelea.
Kuna wasanii wengi ambao walichipukia sana kwa mwaka 2017 na wakafanya vitu vingi vizuri. Wengi mnamfahamu kwa jina la Whozu. Huyu jamaa bwana alianza kama mchekeshaji, anarudia nyimbo za watu Instagram kwenye peji yake unakuta amerudia ngoma, na akirudia lazima utafurahi. Na kama we ni msanii ambaye ni mwenye ngoma, ni kama alikuwa anakupromote kwa sababu lazima mtu atasikiliza ngoma yako. Kwa nini huyu jamaa akaamua kufanya hivi? Ni kijana ambaye amegundua kwamba mwisho wa siku na yeye anataka afanye kitu chake kama yeye na aweze kukitumia. Ni mchekeshaji na pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Amefanya vizuri sana. Niweza kukutana naye kwenye mishemishe nikapiga naye story nzuri sana, akaweza kuniambia hebu isikilize Fall and Fall iko imekakaje. Nikaona sio kesi. Tatu mnyosho ni vitu vingi vizuri sana ambavyo mnataka kuvisikia, kwa nini naye msisikie? Anaitwa Zoo, Fall and Fall inashika namba 2 kupitia Tatu Mnyosho.
Shine Online Radio.
Yeah.
Are you awesome?
This is awesome.
Wazu. Mbona issue ndogo kuku unfollow wewe. Na so lazima nkikujue tindo ni kufollow wewe. Kwangu mbona issue ndogo kuku unfollow wewe.
Acha niku
Na so lazima nkikujue tindo ni kufollow wewe.
Bora niku unfollow.
Follow and follow. Follow and follow. Follow and follow. Follow and follow. Follow follow me alafu si follow back asa maana yake nini?
Acha niku unfollow.
Ipi ibonge la shape picha na posti udaku mixi mambo ya nini?
Bora niku unfollow.
Utaona posti bikini video nusu uchi unamwonyesha nani? Picha zako za kushinda unaposti picha zangu wewe kwangu kama nani?
Acha niku unfollow.
Unaringia likes na dio na machino caption china kumbe ngo za Kariakoo. Unajikuta webisho oh oh oh. Kwangu mbona issue ndogo kuku unfollow wewe. Na so lazima nkikujue tindo ni kufollow wewe. Kwangu mbona issue ndogo kuku unfollow wewe.
Acha niku unfollow.
Na so lazima nkikujue tindo ni kufollow wewe.
Bora niku unfollow.
Follow and follow. Follow and follow. Follow and follow. Follow and follow. Yani habari zamba ushaposti. Wako breaking news kila post. Na kufollow. Replies kuzi screenshot. Ushosti ushosti wako repost. Kwenye page zote Insta ukitrendi na kufollow. Kila time uko live mtu matukio mengi na kufollow. Unaringia likes na dio na machino. Caption china kumbe ngo za Kariakoo. Unajikuta sister do oh oh oh. Kwangu mbona issue ndogo kuku unfollow wewe. Na so lazima nkikujue tindo ni kufollow wewe.
Unasikiliza Tatu Mnyoosho na Iki the Fearless.
Bado nazidi kuwapa respect sana Ngonga Beach kwa kitu kizuri ambacho wanakifanya, kutambua kwamba wewe una wajibu wa kufurahi na kubadilisha mazingira na kuweza kufurahishwa na vitu vingi tulivyonavyo nchini kwetu Tanzania. Tuna vivutio vingi sana. Ndani ya Ziwa Nyasa ni mojawapo ya vivutio vilivyopo pale ambavyo Ngonga Beach wameona ni fursa ya wewe kuweza kutembelea ndani ya lile ziwa na kuweza kujua vitu vingi ambavyo vimo mle. Tusivisome some tu kwenye historia, twende basi na pia tukavione. Ngonga Beach iko katika mkoa wa Mbeya pale Kyela. Ukishafika ni kilomita 15 tu unaweza kufika pale na kuweza kupata mazuri yaliyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Naitwa Ik the Fearless One, moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na imetoka mwisho wa mwaka 2017, na mwenye hiyo ngoma ni kati ya jamaa fulani ambaye huwa hakosei na ni legend pia, anaitwa J Mo. Ngoma inaenda kwa jina la Bata, lakini tumsikilize yeye alivyozungumzia Bata kwanza, alafu tukirudi tunagumiana na ngoma yenyewe.
Iki the Fearless.
Bata ni wimbo ambao idea yake tulikuwa tumeipanga before. Kwa hiyo tulisema kwa kuwa hatukuwa na wimbo unaohusiana na mapenzi, mahusiano, ndio maana mwezi wa 9 tukatoa, wa 9 kuja wa 10 tukatoa Me and You. Kwa hiyo tulikuwa makusudi tunasema ikifika Disemba tu tunaachia Bata, na ndio maana umeona Bata imetoka before tarehe 8 kitu kama hicho. Kwa hiyo ina kama wiki siku 8 9 hadi sasa hivi kwenda 10. Ni wimbo ambao idea yake nilikuwa nataka niwarudishe watu kwenye zile zama ambazo walizipenda za mikasi ya Malem Ngwea, rest in peace, wimbo kama Matawi ya Juu ya Langa, unajua ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri, wimbo kama Kimya Kimya, lakini zinaelezea watu kula bata, bling bling, napokea simu sijui twenzetu hapa hapa, mara mmehamia pale. Kuna uandishi unaendelea, kuna storytelling inaendelea, lakini at the same time ni wimbo ambao watu wanaweza wakacheza, watu wakaenjoy hizo flow za msanii, vitu ambavyo wasanii wengi kwa sasa hivi umeona nyimbo nyingi zimetoka, lakini hamna mtu ameimba nyimbo ambayo iko kiclub club, iko ya kula bata na vitu kama hivyo. Na ndio maana umeona kwenye muda mfupi tu watu wengi wameweza kuipokea vizuri, kwa sababu imekuja na theme ambayo watu wanasema wow, tumekumbuka zile zama za cheza kwa step na tingisha na nini. Yes.
Wow, anaitwa J Mo, Mo Famous. Thank you so much, bro.
Asante sana, karibu.
Minyoosho inaendelea.
Si tunakula bata, si tunakula bata, tunakula bata.
Another one, another one,
So famous.
Touch, touch.
Si tunakula bat, si tunakula bat, tunakula bata. Si tunakula bat, si tunakula bata. What we gonna do na tumesha get paid. Wallet iko full tunazama kila place. Sema tawe juu ila tuweze gopa bei. Si tunakula bata, tuache tufurahi. Si tunakula bata, kama kwenye bwisi ni chata. VIP si pengine si ushanipata. Si ndo wale machali hatuli ukata. Na toto kama zimefeel si tunapakata. Hakuna matata, yani mambo bam bam. Si unajua tena mimi na warembo ni dam dam. Tena wananoma si moja tu ushanifahamu. Tuchome nyama kutu kichoma Mary Jane. Sio bata tu kuku hadi kanga. Ukiweza kujirusha sawa huu umejipanga. Matawi ya juu RIP Langa. Bado si bata tunakula kiganja. Shots za tequila, taking shots za tequila. Man's really hot kan mepiga koti ya chinchilla. Si unajua maisha yenyewe ni shot kwa masela. Bora tule mua tule na hizi pub za Pantela. Mo. Si tunakula bata, si tunakula bata, tunakula bata. Si tunakula bata, si tunakula bata. What we gonna do na tumesha get paid. Wallet iko full tunazama kila place. Sema tawe juu ila tuweze gopa bei. Si tunakula bata, tuache tufurahi. Si tunakula bata, wapi location hawezi pata. Pesa za kishua tumezima didata. Ni mwendo wifi, black barrel zina papa. Hakuna suit and tie ni kisharo tume drop by. Ha, I got a bad chick kwenye jet ski. Life on the beach kwenye yacht si tutesti. Blowing spliff yeah, ndo manake hakuna caps here. Acha moto wake, acha batelike out here. Out here machizo na ball daily. Out here amna mwenye mchuzi wa kitapeli. Mziki wa kishua matanuzi na kujivinjari na watoto wa kishua ambao wasikize hata kisengeli. What we gonna do na tumesha get paid, na ndo maana tunapigaga mabuza every day. Tutajenga kesho tupige dose for the day. Kama fresh ndo tufanye matanuzi usiogope bei. Si tunakula bata, si tunakula bata, tunakula bata. Si tunakula bata, si tunakula bata. What we gonna do na tumesha get paid. Wallet iko full tunazama kila place. Sema tawe juu ila tuweze gopa bei. Si tunakula bata, tuache tufurahi. What we gonna do na tumesha get paid. Wallet iko full tunazama kila place. Sema tawe juu ila tuweze gopa bei. Si tunakula bata, tuache tufurahi, tuache tufurahi. Si tunakula bata, si tunakula bata, tunakula bata. Si tunakula bata, si tunakula bata, tunakula bata. Si tunakula bata, si tunakula bata, tunakula bata. Si tunakula bata, si tunakula bata. So famous, nigga on a touch, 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 so famous, nigga on a touch, touch, touch.
Here's another one.
Bata ndio imeweza kutufungia Tatu Mnyosho ya Shine Radio Online. Mimi naitwa Ikda Fearlesson, lakini niwape sana shukrani. Pia niseme wale ndo watu ambao wametuwezesha sisi tuweze kusikia hiki ambacho tunakisikia kupitia Shine Radio Online, wanaitwa Ngonga Beach. Vitu vingi ambavyo wanavyo ni kama Ziwa Nyasa, ni moja ya kivutio kilichopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Ngonga Beach wanachukua fursa hii kukuambia kwamba ukishafika kwao wanakupeleka uweze kuona vivutio vilivyomo ndani ya Ziwa Nyasa. Wacheki kupitia ngongabeach@gmail.com. Mimi naitwa Ikda Fearlesson, tugumiane next time. Bye bye.